Tayari? Yes, niko na Jimmy Kindoki na natamani kusikia kile ambacho anakizungumza kwenye siku hii ya leo ya wiki ya mwananchi. Mambo Jimmy?
Niambie Irene.
Sema.
Niko vizuri sana.
Salama?
Salama, usalama upo mkubwa Irene, karibu sana kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Karibu kwenye sherehe kubwa. Leo timu kubwa inafanya sherehe na tulisema kwamba Yanga ikifanya tukio lake watu wataanza kuona timu kubwa ipi na timu ndogo ipi. Sisi tumeamua, unaona leo ndani ya saa 5 tu uwanja tayari umekwisha jaa. Naam.
Ni nini ambacho mnakwenda kukifanya msimu huu kwa mashabiki wenu, kwa sababu msimu uliopita mengi mliyafanya, lakini wanataka makubwa zaidi?
Ni kweli tamasha la wiki ya mwananchi kwa mwaka 2024 ni lazima liwe tofauti na msimu ulioisha kwa sababu timu yenyewe imebadilika, asilimia kubwa hata ya watu pia wamebadilika, matukio yenyewe pia yamebadilika, watakao kuwa wanasherehesha pia wamebadilika. Kwa kiasi kikubwa kuna surprise nyingi, lakini kuna msanii mkubwa anakuja kufanya tukio kubwa, sherehe kubwa, anakuja kutengeneza kitu ambacho kwa msimu uliopita hatukuweza kukifanya. Sisi tunakuwa tunasema katika haya matukio lazima kila mwaka unapoenda lazima we mwenyewe uvunje rekodi yako, utoke kwenye rekodi ya msimu ulioisha uje kwenye rekodi nyingine mpya. Ndio maana hata ukiangalia matukio mengine unaona kama yanafanana, ukitofautisha mwaka unaweza kusema hili alitofautiana la msimu uliopita. Lakini leo Irene, ukija tukio la mwaka 2024 ni tofauti kabisa na tukio la mwaka 2023. Cha kwanza tumehakikisha ulinzi na usalama wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga. Watu wanaingia kwa ustaarabu, mageti yamefunguliwa mapema na watu wanaingia kwa urahisi zaidi. Lakini hata ukiangalia hamasa imekuwa kubwa, uwanja umejaa mapema, lakini pia kuna sherehe au kuna performance za wasanii mbalimbali, wasanii wakubwa ambao tumewaandaa kwa siku ya leo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Yanga anakwenda kucheza na bingwa wa Kagame, umeelewa eh? Yaani hapo ndo kuna utofauti. Lazima Yanga kwa sababu ni bingwa acheze na bingwa wa shindano fulani ili tuweze kumpata mbabe kwenye sherehe hii. Sisi tulialikwa kwenye sherehe ya Kaizer Chiefs tukawatilia kitumbua mchanga. Sasa sisi tukasema tukiita timu ndogo, maana watu wanasema Yanga tumejipima kwenye timu ndogo, tumeleta timu kubwa ili wanayanga waweze kuburudika. Leo watamshuhudia mchezaji wao kipenzi Aziz Ki, watamshuhudia Pacome, watamshuhudia Chama na wachezaji wengine, Gamondi yupo. Lakini ukiacha hilo, sisi kama staff wa Yanga pia tutacheza na wasanii au watu maarufu, kwa maana wasanii wa Bongo Movie na wasanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo burudani nyingi tumeziweka ili mwananchi kile kiingilio chake akione kimeenda kwa usahihi.
Jimmy, wanasema sherehe nyingi, lakini tarehe 8 kazi mnayo, kwa sababu cha kipindi cha pili cha jana mmekiona ndugu zangu.
Wameshafanya wao sherehe yao jana tumeiona, lakini leo sherehe kubwa inafanyika, lakini sherehe kubwa zaidi ipo tarehe 8. Sisi tarehe 8 tunatambua kwamba inapokuwa kwenye tarehe zinazofanana na mwezi mara nyingi inakuwa ni tarehe ya Yanga, umeelewa? Kwa hiyo Yanga siku hiyo lazima akafanya maajabu. Kitu cha kwanza siamini kama wataleta timu kwa sababu geti lile pale. Ikitokea wamevuka kwenye lile geti la uwanja wa kwa Mkapa, basi nitaamini kwamba Simba leo amekubali kuja kufunga goli nyingi. Kikosi cha kufanya hivyo tunacho Irene. Sisi tumecheza na timu ambayo Simba walipigwa goli 4, sisi tumeweza kuwafunga ile timu goli 4. Sasa hivi ukiziuliza timu nyingi za Afrika nani anataka kucheza na Yanga, kila mtu anakuwa na wasiwasi. Bodi ya ligi wamepata kazi sana kuhakikisha wanatengeneza fixture ambayo Yanga ataanza na timu fulani, kwa sababu kila timu ndani ya ligi hii yetu ya Tanzania bara inaogopa kuanza na Yanga, inaogopa kuwa mfano. Kwa sababu wao wanaogopa, huyu mmoja amejitolea kuwa mfano.
Hadi KMC anaogopa.
Wote, hamna cha KMC, hakuna cha Simba wala cha nani, wote wanaogopa Simba kwa sababu kanuni zimembana. Angekuwa kuna kanuni zinamruhusu basi angesema Yanga asishiriki kwenye ngao ya jamii, lakini kwa sababu tupo, watambue kwamba timu iliyowafunga goli 5 ipo, timu iliyowafunga goli 2 ipo, na timu mpya iliyosajiliwa kwa msimu huu hawajaiona bado na hawajacheza nayo, watakutana nayo. Kikosi cha msimu huu kinaitwa Mwanangu Simuone, umenielewa? Mwanangu Simuone, kwa maana hawatajua tunawapangia kikosi kipi au nani anaanza nani hatoanza. Kwa hiyo tarehe 8 wakija watakutana na hiyo surprise.
Sawa sawa, mwisho kabisa Jimmy, mna Pacome, mna Max, mna Chama. Wanasema mtawezaje bwana, mnaweza mkafeli kwa kutumia mastaa wote hawa.
Uzuri kwamba Gamondi alipomaliza mechi ya Kaizer Chiefs alieleza wazi kwamba yeye katika kikosi chake hana star, anachoangalia ni performance. Utakavyo perform kwenye mazoezi ndipo utakapopata au utakapokuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mimi naamini Wachezaji wote waliosajiliwa Yanga kwanza wanakaribiana uwezo, umeelewa? Kwa hiyo jitihada ndio zitamfanya mtu aanze kwenye kikosi cha kwanza. Irene, usishangae leo kamwona Pacome ameanza, kesho kamwona ameanzia nje akaanza Chama, kulingana na siku au wiki namna ambavyo imemwendea. Kwa hiyo usiamini kwamba mtu atapangwa kwenye timu yetu kwa sababu ya jina lake ni kubwa. No, atapangwa kwa sababu ya performance yake na yeye mwenyewe namna ambavyo anajitoa kwa timu. Irene, nikwambie tu kwamba ukishakuwa na timu ambayo iliyokuwa ndani ya moto na ya nje ya moto, basi timu ya aina hiyo ndio timu ambayo ina uwezo wa kukupa mataji mbalimbali. Ili uweze kuwa bingwa, ili uweze kupata ushindi kwenye mechi mbalimbali, lazima uwe na wachezaji wanaokaribiana uwezo. Yaani mwalimu anapotaka kufanya mabadiliko, akiangalia kwenye benchi lake anaona ana wachezaji ambao quality wanakaribiana, tofauti na wenzetu ambao ukiangalia quality yao ni tofauti.
Sawa sawa. Ah,
Jana wamecheza ni kama walikuwa wanafanya mazoezi, waliocheza nao wabovu na wao wenyewe hali yao ni dhaifu. Kwa hiyo tutawaonesha uwezo wao na ubora wao kwenye mechi ya tarehe 8.
Simba ile Simba ya kipindi cha pili umeiona?
Wakija ndio watajua mapungufu yao yako wapi. Ingawa ni mechi kubwa, ni mechi yenye heshima yake, ni mechi yenye historia yake, lakini inapokuja swala la dabi, Yanga sisi tuna tabia ya kubadilika kama kinyonga.
Sawa sawa Jimmy.
Asante.
Asante. Haya, Jecha.
Hii ndo hali ya kwa Mkapa Stadium mpaka muda huu, watu ni wengi. Hii ndo hali ya kwa Mkapa Stadium mpaka muda huu, watu ni wengi.